Naona alijaribu kuona Yesu usiku. Bwana asifiwe. Usiku unajua iko mambo mengi yanatendeka ambayo huwezi kuona. Bwana asifiwe. Yeye usiku yeye alijitenga akaenda kwa huyu, kwa Yesu. Akamuita ya Rabii. Yeye ni lugha ya Kiyunani. Bwana asifiwe. Rabii, mwalimu. Bwana asifiwe sana. Mimi nimeangalia sana, naona mambo nayotenda ni tofauti na ile yetu. Bwana asifiwe. Na kuelewa Yesu ni mwana wa Mungu, Emmanuel, Mungu pamoja nasi, ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakiangalia mahali na Yesu kuangalia zaidi, akaangalia huyu mtu, akamuona kweli anasoma Biblia, lakini hana ufunuo wa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini anafundisha watu, lakini ufunuo ya neno la Mungu hana. Ako na degree, ako na mambo mingi ya theolojia ya Biblia, lakini ufunuo wa neno la Mungu lilikuwa limemtoka. Roho wa Mungu atakupa ufunuo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukiangalia sehemu hiyo, tuanze kuona jambo mimi nazungumzia mlango wa pekee wa kuingia ufalme wa Mungu au mbinguni. Bwana asifiwe. Mlango ya pekee, mambo yote hii tutafanya, mambo hii yote tutatengeneza vizuri, lakini tuna mlango mmoja tu, hakuna milango miwili ya kuingia mbinguni. Bwana asifiwe. Tukiangalia hapa, tukiangalia huyu Nikodemo, tukimwangalia sana hakuelewa hii mlango. Ukiangalia kifungu cha 3 unaona Yesu akamjibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Hiyo ni nini? Alikuwa anasema kama mtu haokoki kabisa. Mara mingi sisi tunabatiza watu kwa maji mingi. Maji hii ya kubatiza ni ishara ya nje. Bwana asifiwe sana. Huyu ametubu dhambi zake, leo ameamini leo hii sasa tunamuweka kifo ya Yesu. Kufa na Yesu na kufufuka na Yesu. Bwana asifiwe sana. Hii ni ishara ya nje ya kuonekana mambo yako leo umebadilika. Watu wanaangalia leo naona Francis akibatizwa, lakini sitaenda kubatizwa mara pili. Anaenda kubatizwa kwa maji mingi. Bwana asifiwe. Na ukiangalia hii jambo Nikodemo ilimshangaisha sana. Alishangaa mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Na akauliza swali, mtu akiwa mzee atazaliwa namna gani? Bwana asifiwe. Unajua neno la Mungu linahitaji ufunuo wa ajabu. Hii alimaanisha mtu asipookoka hawezi kuona ufalme wa mbinguni, hawezi kuingia mbinguni. Sisi hapa hata tunaye mambo ya kuimba, dada langu ni mzuri. Bwana asifiwe. Lakini wacha nikuambie, naweza kumachi, naweza kuimba, naweza kutembea, lakini sielewi yeye alikuwa kwa hiyo lango. Hata tuna watu wengi wanahubiri sana, wanafanya nini sana, na wapata huku na huko, lakini sielewa ako katika hiyo lango. Mpaka uwe na ufunuo kwako wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Lango ya pekee ya kupeleka mtu mbinguni, hiyo pekee yake tuna mlango. Tutaona mlango ni mlango ni nani mlango. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia hii jambo lishangaza Yesu. Kwa maana Yesu alimwambia, mbona unashangaa sana? Kustaajabu sana. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliona ni tofauti, anaambiwa aelewe chochote. Na tuko hapa kufunuliwa na ufunuo, kufundisha neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo neno la Mungu likikuja, omba Mungu akupe ufunuo na utembee katika neno hili. Usisikilize tu, sema kuhubiri kunapita tu, lakini ujue unapoteza maisha yako hapo dunia. Bwana asifiwe. Tuna watu wengi neno hili wameliweka kuzoea, si kuzoea. Lazima neno la Mungu liwe na ufunuo kwako, na hii itakuja tu mpaka utafute Mungu. Yesu tulisikia asubuhi. Bwana asubuhi. Bwana asifiwe. Lazima tafuta Mungu. Mungu anatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Lazima utafute kujazwa na Roho wa Mungu. Usitoseke tu. Najua iko watu ukisema nikibatizwa ndani ya maji mingi tosha, hata kati nitaiweka vizuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anaenda kufanya haya mambo yake, hata saa hiyo nakuta huko iko mambo yake huko nje. Bwana asifiwe. Hata tabui naenda kukushukuru Mungu kwa wiki mzima. Bwana asifiwe sana. Kwa maana ana ufunuo hiyo, ikiwa Mungu anahitaji kwenda kushukuriwa, kusema asante. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unamkuta tu mimi silibatizwa. Katibu niwekee vizuri, uweke chini ya kaburi. Bwana asifiwe. Ikifika pasta atafika mimi. Iko nini naenda mbinguni? Watu wote, si wote wanaweza kuenda mbinguni. Bwana asifiwe. Hata unaweza kuokoka na upoteze network. Unajua simu kutoka ndele ukipoteza network, utaongea na mtu kweli? Hata akiwa wapi? Iko network inakatika na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri wewe utambue na uamue na ufunuliwe. Huyu ni Nikodemo yeye mwenyewe tukimwangalia sana tunaona yeye alishangaa. Mtu atazaliwa namna gani? Ataingia kweli? Naweza kuingia ndani ya mzazi wangu tena nizaliwe kikawaida? Haiwezekani. Haiwezekani, impossible. Hiyo ni ngumu. Bwana asifiwe sana. Lakini alikuwa anafunuliwa mtu asipookoka, mtu asipotubu dhambi zake, ubatizo wa maji hautoshi. Lazima uamini Mungu na usema Mungu nisaidie. Hiyo ni chanzo zangu. Hii ni hii ya nje ya kusema Yesu alikufa akazikwa akafufuka. Hapo mkono wa kiume anatuombea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukiangalia mahali pale ile mlango inasema, mimi nasema mlango wa pekee wa kuingia ufalme wa Mungu au mbinguni. Waje tuangalie haya maandiko.